Uwanja una nini huu? Huyu fundi mbona anaonekana mjanja sana fundi? Eh? Sura nzuri kumbe ni nyoka aliyejivua magamba. Ana sumu kali namna hii. Fundi. Sijamaliza. Yaani kama leo ningeweza kuipasua hii nazi kwenye uwanja wako, basi majini yote yaliokuwepo humu leo yangekuwa yanahusika kwenye kifo chako. Na wote jeuli jeuli mimi nilikuwa nawamaliza kwa kutumia nazi hii. Sasa kijijini hapa hawawezi kuwa majogoo wawili. Jogoo ni mimi, Mzee Ngosi. Nitahakikisha namaliza kifo cha fundi.
Jua la utosi.
Mwanangu pilipili vipi leo?
Pilipili hamna.
Wakati mwingine bwana ukipika mboga za matunda hizi pilipili iwe pembeni. Hiyo ndio zinaendana na mboga za matunda pilipili.
Sawa.
Vipi lakini tunakuwa watu wawili tu, kakako mwachie chakula?
Ndiyo kaka, nimemwachia. Akirudi atakuta ndani.
Oh, sawa.
Afu nimekumbuka ba mdogo. Kuhusiana na huyo huyo Shoma. Nahisi hata hilo tatizo alilokuwa nalo amelisababisha yeye mwenyewe.
Kwa nini?
Wakati nakuja hapa nimepishana na binti yake fundi akiwa anatoka hapo huko anapita kuongea ongea na Shoma akiwa anamfuatilia. Bila shaka nahisi watakuwa na mahusiano. Na hayo mahusiano ndio yalomkwaza fundi mpaka kufanya kitu kama hicho.
Ila kakako muda mwingine si muelewa. Anajua kabisa magumu gani tunapitia.
Basi mimi nikuombe kitu kimoja ba mdogo. Jaribu kukaa na Shoma ukaongea naye, na kama kweli basi nadhani tutakuwa tumepata mwanzo wa tatizo na itakuwa ni rahisi sana kulitibu.
Sawa, ngoja nimsubiri atakaporudi. Nimkalishe chini mwelekeze. Ili kama namna gani jinsi ya kwanza jinsi tujue pa kuanzia wapi.
Sawa.
Na kiendaga huko ndo kurudi sio saa ngapi yani. Vipi? Vipi una shida gani? Kwa Moza? Moza? Una shida gani?
Niambie mke wangu.
Yaani mume wangu, ungekuwa unajua kusuka, ungenifumua hizi nywele ungenisuka. Maana nywele chafu afu zinaniwasha. Sema ndio hivyo kusuka kwenyewe hujui.
Sasa mke wangu masuala kusuka nazi mambo ya wanawake ziwa mimi nikae chini kusuke kweli?
Mume wangu na wewe. Sasa ndo mahaba. Mbona Wamasai wanasuka?
Wamasai ni Wamasai, ni ajili wajichagulie wenyewe. Mimi naweza wapi na wapi?
Bwana.
Odi hapo jamani.
Ah? Karibu mwana mpotevu.
Nipo. Shikamoo.
Wa vipi?
Ah, safi tu mume wangu.
Kwema.
Kwa mke mwenzangu vipi?
Hata mimi nishaona wivu.
Kashaanza huyu bwana.
Huyo mume ni wa kwangu na nimeshamchukua. Una wivu wako, mwaka utajinyonga. Nakwambia hivi.
Karibu.
Ah, asante, mimi nimeshakaribia.
Wanasemaje huko nyumbani?
Familia sisi tupo poa, hofu yetu yote ipo kwenu. Sijajua nyinyi mnaendeleaje.
Si lazima.
Sawa, nisipoteze muda. Baba ameniagiza hapa, mimi nina mzigo wenu.
Mzigo gani tena?
Mzigo ni hapa, shika.
Mimi ndo sitaki hivi. Mpe mwenzio.
Yaani ni muoga wewe.
Mimi mambo hata sijazoea bwana hivi.
Haya. Mume, mzigo hapa. Hii ni kinga yenu.
Kulingana na changamoto mlizopitia hapo awali na mpaka sasa, baba ameamua watengenezee kinga hiyo hapo usiku wa manane, usiku tulivu. Hakikisha watu wote wamelala. Utachimba shimo katikati ya uwanja wako, kisha utaifukia hii dawa. Kuwa makini. Narudia tena, asije akakuona mtu wote. Sio mnalala saa 12 hapa mnaamka saa 3 mnakuja kufukia dawa. Haya. Na kingine, kama itakuja kutokea hapo baadaye akapata tena mimba nyingine, baba amesema hivi, asije hakatoa hata hatua yake moja kuvuka huu uwanja. Maana akija kuvuka uwanja litamkuta jambo baya sana. Mtarudi tena kama awali.
Nawa maji. Naisha na mimi hapa. Haya tufinye. Wewe vipi?
Hebu acha. Mbona ni mafinye hayo?
Mafinye?
Sio kwenye sahani ya mume wangu.
Umechanganyikiwa eh? Au chini ya sahani?
Hapana mume wangu, yaani ni mafinye hayo, mimi naona mafinye kwenye sahani, mafinye kabisa.
Wewe mwenda azimu. Usiugae, angalia.
Mume wangu sio ni matakataka.
Na ufinyange kabisa. Usiugae usio unaona. Natoweza eh.
Mume wangu.
Mafinye wewe.
Lakini mimi hapana.
Wewe leo utakaa njaa. Na kwa ujinga wako huu utashinda sana njaa. Mali safi kabisa sema wewe mafinye.
Kuwa makini na mke wako. Asije akaenda popote. Anachokitaka nje ya uwanja ni vyema tu kumfuatia. Sawa?
Sawa.
Sawa mke mwenzangu.
Kwa hiyo hivi maana hata mume wangu akienda shamba mimi nikae peke yangu.
Narudia tena. Aende shamba, aende wapi? Ukishapata huo ujauzito, hata shamba kwenyewe haustahili kwenda. Kama una hamu ya kulima lima, ni bora ulime lime uwanja wako maana una nyasi sana. Sawa? Akishajifungua, Mwenyezi Mungu akimjalia akipata tena mtoto safi, baba atakuja kukamilisha kinga. Atamkinga mtoto, atawakinga na nyinyi pia. Baada hapo mtaishi maisha yenu kama ya zamani, safi kabisa na amani tele. Muhimu tu kufuata maagizo na masharti tuliowagea. Hilo mlizingatie pia.
Sawa, mimi nimekuelewa. Kwanza nitoe shukrani sana kwa dawa mliotupatia. Kwa kuwa ni changamoto nyingi tunazopitia sana mimi na mke wangu. Mpaka mwisho siku amani kwenye nyumba hakuna. Yaani imeisha kabisa, imetoweka, tunaishi kama ni chui na paka. Ndani tulioni kununa kununa, kulia kulia. Lakini kwa hii dawa mliotupatia, na imani ile swala nitalifanyia kazi kwa wakati na imani litaisha. Napenda sana nimuona mke wangu kuwa anafurahi kila wakati, kwa sababu ndoto zake kuwa na familia na mimi ndoto zangu kuwa na familia. Na imani kwamba dawa nitaifanyia kazi. Najua mimi mke wangu ni muoga. Yaani kutoka nje ni sahau.
Wifi, kwani lazima tuchimbe wote hiyo dawa?
Nimeshaanza na wewe tena. Sio mbaya mkiwa wote, sio mbaya pia akiwa peke yake. Ila ni mbaya tu kama atamuona mtu yoyote. Hiyo ndio mbaya, sawa eh?
Kwanza afadhali achimbe dawa peke yake. Mimi siwezi. Maana mchana yule mtoto aliyokuja hata sielewi ametoka wapi. Kwanza nilikuwa hapa, sijui kwa mume wangu pale nimefika saa ngapi. Mtoto acheki. Mimi siwezi wifi, wewe ndio umezoea. Mimi siwezi. Bora achimbe peke yake.
Huyu mimi nishamzoea. Huyu ni mwoga, hata kukojoa tu hapa saa 2 anaogopa. Nipeleke nipeleke. Kwa hiyo mimi nishamzoea huyu. Mimi nitalifanyia kazi mimi mwenyewe.
Sasa mume hapo, mimi ngoja niwaacheni. Nikaendelee na majukumu yangu mengine nyumbani.
Mbona haraka sana jamani? Vipi hata maji ya kunywa hutaki, hata kusubiri chakula jamani hutaki?
Mimi nikajua chai mmeshakunywa.
Kumbe mmekaa tu mnapiga story. Basi mimi siwezi nikasubiri chai kwa sababu baba kaniachia kazi nyingi sana za kufanya. Inabidi nikazifanye hizo kazi. Nimetoka hapo kwenu, kuna sehemu nyingine inabidi niende. Kwa hiyo mimi naomba tu niwaache. Mimi naenda.
Ndio nitazingatia, maana yule mtu mfupi aliyekuja leo namuogopa. Ngoja nikusindikize.
Haya, twende.
Wake zangu hao.
Mke wako mimi.